Hakuna mtu amna anaweza kukupatia kile unachokitaka kwa wakati. Hakuna mtu katika maisha anaweza kukupatia kile unachokitaka exactly, kile unachokipatia kwa wakati. Ni wewe mwenyewe, wewe peke yako ndo unaweza kujipatia kile unachokitaka kwa wakati. Wewe hivi sasa ukitamani kitu, ukitamani kama ni chakula, ukitamani nguo, kama una pesa unazo utachukua. Lakini hata mpenzi wako, kuna vitu vingine unaweza kumwambia kwa kuambia sasa tufanye hili ama hili. Obviously akikupatia option, lazima kile kitu alichokitaja kwamba ndo cha muhimu kushinda hicho kitu chako. Kwa hiyo ni wewe peke yake ndo unaweza kujipatia kile unachokitaka kwa wakati. Utakipata kwa namna gani? Inamaanisha kwamba kila mmoja anastahili amke asubuhi, afanye mambo yake, ajitume. Kila mtu anafaa ajitume, awekeze bidii, usichoke. Usichoke kupambana, kwa sababu wewe ndo unaweza kujipatia kile unachokitaka kwa wakati. Usichoke kupambana. Ina maana ukichoka, umechoka nafsi yako na umejichokea mwenyewe, umejichokesha mwenyewe kwa mawazo yako. Shanielewa? Hii ina maana kwamba hakuna mtu anaweza kukupatia unachokitaka isipokuwa wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukifanya kazi, fanya kazi ujue kwamba nafanya kazi kwa ajili yangu, nafanya kazi kwa ajili ya nafsi yangu. Lakini ukiwa wapi sijui unafanya kazi unasema basi ni kama nawafanyia wao kazi. Hiyo ni uongo. Ni kama nawafanya wao, ni kama by the way. Wanaweza kukuomba kitu ni kwa mapenzi yako wewe kutoa, lakini kama hutapenda hautaweza kutoa hata kama ni nani yako. Lakini wewe huwezi kuhitaji kitu ukajinyima mwenyewe. Kama uwezo upo utanunua. Kwa hiyo usichoke kwenye kazi unayofanya, pambana. Kama ni kulima, lima. Kama hao ambao wako abroad huko, msichoke huko kwa sababu mnajitengenezea wenyewe, humtengezei mtu. Hata kama unatengenezea mtoto wako, huyo ni wako, ni kizazi chako. Lakini niamini mimi, hakuna mtu anaweza kukupatia unachokitaka kwa wakati. Ni Mungu peke yake. Mungu naye paka uwe na subra. Kwa hiyo hii kwa wakati bado hamna. Shanielewa?